Ndalini Media popote tunakufikia na kushukuru sana Godfrey Kosolo kwa kuniunganisha na mimi. Niko kwenye banda moja kati ya mabanda maarufu na kubwa zaidi katika viwanja hivi vya Sabasaba, ni banda la Mahakama ya Tanzania. Hapa bwana, nimekuja kwenye dawati moja kati ya madawati maarufu sana pia yana mambo mengi mazuri yanayogusa jamii moja kwa moja, na hapa niko kwenye kituo jumuishi cha mahakama cha masuala ya familia, ndoa, mirathi na watoto. Lakini hapa nimeketi sehemu maalum kabisa kwa masuala ya mirathi na ndoa kidogo. Kwa tutazungumza hapa, na kimsingi nimekutana na Mheshimiwa Loveness George Mwakiambiki, yeye ni hakimu mkazi, lakini hapa tutakwenda kutudadavulia kuhusiana na masuala haya ya mirathi pia. Karibu mheshimiwa.
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyosema, mimi naitwa Loveness Mwakiambiki, niko kituo jumuishi Temeke. Kabla sijaenda kuzungumzia nini maana ya mirathi au ni mirathi, tunakisema mirathi tunamaanisha nini, ningizungumzie kituo chetu. Kama tunavyokiita kwamba ni kituo jumuishi Temeke ni kwa sababu kimehusisha mahakama nne kwenye kituo kimoja au kwenye jengo moja. Tuna mahakama ya mwanzo, mahakama ya watoto, mahakama ya wilaya na mahakama kuu. Na kwa mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya na mahakama kuu tunashughulikia masuala ya mirathi na ndoa tu, lakini kwa mahakama ya watoto wanashughulikia masuala ya watoto ambao wana banda lao karibu na sisi. Kwa nini tunasema ni kituo jumuishi? Ukiachia mbali kwamba kina mahakama nne, tuna wadau wetu ambao wapo kwa ajili ya kusaidia katika masuala haya yote ya mirathi ili watu wapate huduma kwa urahisi. Wadau tulionao, tuna watu wa msaada wa sheria ambao wanatoa msaada wa sheria. Tuna watu wa kituo cha sheria na haki za binadamu ambao wana ofisi zao pale wanatoa msaada wa sheria, lakini tuna watu wa kutoka WIDAF na TAWLA ambao wanatoa msaada wa sheria katika jengo letu. Tuna watu wa ustawi wa jamii pia wapo ambao wanatoa huduma, lakini tuna jinsia, tuna dawati la jinsia ambao wapo wanatoa huduma, lakini pia tuna taasisi za dini. Kwa sasa tuna mashehe wapo ambao wanasaidia katika masuala ya mirathi na ndoa kwa misingi ya Kiislamu. Ndio maana tunasema ni kituo jumuishi kwa sababu mtu akija pale kwa huduma anapata huduma zote katika jengo moja kwa urahisi na bila gharama. Bila gharama kubwa. Niseme bila gharama, bila gharama kubwa. Sasa tukienda katika masuala ya mirathi. Tunapozungumzia mirathi tunazungumzia mali, usimamizi wa mali za mtu ambaye tayari ameshafariki. Mali hizo kuna namna mbili. Kuna wale marehemu ambao wameacha wosia, lakini kuna wale marehemu ambao hawakuacha wosia. Mali zao au jinsi ambavyo kwa yule aliyeacha wosia, mali zake jinsi ambavyo amezungumzia zisimamiwe na yule ambaye hakuacha wosia, zote au mashauri yote haya au marehemu wote hawa wawili, mashauri yao yanasikilizwa katika kituo chetu jumuishi. Na tukirudi katika ndoa, ni tunasikiliza kesi ambazo tunasikiliza mashauri ya ndoa kwa maana ya kutoa talaka na mgawanyo wa mali na kuhusu matunzo ya watoto ambao mara nyingi watu wanaweza kufungua pia katika mahakama za watoto.
Sasa wakati mwingine kumekuwa na changamoto huko kwenye jamii na swala kubwa hili ambalo unazungumza la mirathi. Na wakati mwingine limekuwa wakilalamika jamii kwamba inachukua muda mrefu katika kutoa maamuzi kwa sababu yule mtu tayari ameshafariki. Maisha mengine lazima yaendelee. Tusaidie mheshimiwa hapa kwamba mtu anapoleta tatizo lake la mirathi huwa linachukua muda gani linakuwa limepata utatuzi?
Kwa kituo chetu, kituo jumuishi kwa masuala ya mirathi, tumejiwekea utaratibu wa siku au wa muda wa kesi kufunguliwa mpaka kuisha. Kwa mahakama ya mwanzo tumejipa siku 60 kufunguliwa mpaka kukamilika kufunga mashauri iwe ndani ya miezi 2 mpaka 3. Sawa na mahakama ya wilaya siku 90, miezi 3. Lakini kwa mahakama kuu ni miezi 5, siku 150. Kwa hiyo lakini katika hayo, pamoja na kwamba kituo kimejiwekea muda huo ili kwamba watu wapate haki kwa wakati, tunapata changamoto kubwa kwa wasimamizi baada ya kuteuliwa kuja kufunga mirathi. Hiyo ndio changamoto ambayo watu wanalalamika kwamba mashauri yanachelewa kufungwa kwa sababu Ukishamteua msimamizi wa mirathi, unamtaka aende akakusanye mali lakini azigawe. Changamoto inakuja pale ambapo anaweza kuwa amezigawa, ameleta taarifa, lakini kunakuwa na ufuatiliaji wa kuhamisha mali ambazo ziko kwenye majina ya marehemu kuweka kwenye majina ya warithi. Lakini kuna wengine ambao hawafiki katika hiyo hatua, wanakuwa hawafiki mahakamani. Kwa hiyo kuna mashauri mengi ambayo baadhi yao wasimamizi hawajaja kufunga, pamoja na kwamba wamemaliza, lakini kuna mengine ambayo bado wanafanya ufuatiliaji wa kuhamisha umiliki kwenda kwa warithi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai kwa wasimamizi ambao wanatakiwa kuja kufunga mahakamani mashauri yao, basi waje kufunga ili sasa isionekane kwamba kituo kina mashauri mengi ambayo hayajafunga wakati yameisha kwa wakati.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Loveness kwa kutuelewesha kuhusiana na masuala ya ndoa na mirathi.
Asante sana.
Muda ni mdogo, lakini nikwambie tu mtazamaji, unaweza ukaja katika banda hili la Mahakama ya Tanzania, ukaja hapa katika dawati hili la masuala ya mirathi na ndoa. Tumetoka kutazama kupewa elimu kidogo kuhusiana na masuala ya mirathi na ndoa, lakini watoto pia wamegusiwa pale kidogo, lakini tunasema hapana, lazima tuweze tufahamu. Na mimi hapa nakutana na Mheshimiwa Orupa Mtae, hakimu mkazi, lakini yeye yuko hapa kutueleza kuhusiana na masuala ya mahakama ya watoto zaidi.
Mahakama ya watoto ipo kwa mujibu wa sheria. Tunasema katika mahakama ile kama zilivyo mahakama zingine, lakini hii inajihusisha na mtoto peke yake. Nikisema pia mtoto peke yake, inaweza ikawa mtoto peke yake au kwa namna moja ama nyingine yule ambaye anajihusisha pia na mtoto. Lakini katika mahakama ya mtoto tunasikiliza mashauri ya jinai pamoja na mashauri ya madai. Kwenye mashauri ya jinai yenyewe yanamhusisha mtoto peke yake moja kwa moja. Yanamhusisha mtoto moja kwa moja kwa maana gani? Mtoto kama alivyo mtu mzima anaweza akakinzana na sheria. Akikinzana na sheria maana yake ni kwamba amefanya makosa yale yote yaliyoainishwa katika sheria ya kanuni ya adhabu ambayo pia inatumika kwa mtu mzima. Mtoto anaweza akabaka, mtoto anaweza akaua, mtoto anaweza akafanya kosa lolote ambalo limeainishwa kama ambavyo angeweza kufanya mtu mzima. Kwa mtoto anapokinzana na sheria ataletwa kwenye mahakama ya watoto. Watoto wanaofanya makosa yoyote ya kubaka, wakati mwingine watoto wanafanya mpaka wanaingia kwenye makosa ya mauaji, bado wanaletwa kwenye mahakama ya watoto, japo kuna baadhi ya makosa ambayo pale yanaletwa kwa kuanzia tu wakati upelelezi ukiendelea, upelelezi unapokamilika yanapelekwa mahakama kuu, yale ambayo hatuna mamlaka ya kusikiliza. Kwa mashauri yote ya jinai ambayo ama kosa lolote la jinai ambalo mtoto atalifanya, atafunguliwa hati ya mashtaka ambayo kiutaratibu itaanzia polisi, na baada ya hapo hati ya mashtaka italetwa mahakamani. Mtoto shauri lake litasikilizwa pale mahakamani. Tofauti na mahakama zingine, kwa mahakama ya mtoto uendeshaji wa shauri la mtoto la jinai lina utofauti na uendeshaji wa shauri la mtu mzima. Kwanza kabisa, mahakama ya mtoto ina sheria na kanuni ambazo tunaongozwa kuendesha mashauri ya watoto. Sheria mojawapo ni sheria ya mtoto na ina kanuni zake ambayo inaelezea utaratibu mzima wa namna ya kujihusisha na shauri lolote linalomhusu mtoto, mpaka adhabu za kumpa mtoto kwenye kesi ya jinai tunazipata kwenye sheria ya mtoto, tofauti na zile ambazo zimetajwa kwenye kanuni ya adhabu ambayo ni kanuni mama inayotengeneza sheria na kosa kwa baadhi ya makosa na baadhi ya adhabu. Mambo ni mengi, zipo kesi za parentage, zipo kesi za kutoka na mtoto nje ya nchi. Mambo ni mengi, muda hautoshi, lakini nawakaribisha wateja sana kwenye banda la watoto, waje na watoto tuwafundishe, kuna haki za watoto zinavunjwa sana, waje wapate elimu. Lakini pia tunawakaribisha kituo jumuishi Temeke, tuna siku ambazo tunatoa elimu pale bure kabisa kuhusiana na kituo jumuishi kwa ujumla, mambo ya mirathi, ndoa kama ambavyo wenzangu wataelezea, lakini pia masuala ya watoto.
Alikuwa ni Mheshimiwa Orupa Mtae, hakimu mkazi, lakini yeye yuko katika mahakama ya watoto pale katika kituo jumuishi Temeke jijini Dar es Salaam. Waleteni watoto muweze kuelimishwa na watoto pia wafundishwe. Tunaendelea kwa pamoja, nikupeleke kwa mwenzangu Godfrey Kosolwa.